Sawa sawa. Mitandaoni bwana kumetapakaa na neno beauty supplement, beauty supplement katika hichi kirutubisho cha collagen. Kwa niaba ya wafuatiliaji tunaomba utufafanulie zaidi hapo hilo neno la beauty supplement.
Unajua watu wengi sasa hivi miili yao inachakazwa na magonjwa. Watu wengi sasa hivi magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, uzito mkubwa uliokithiri na maradhi mengi mengi yanayosababishwa na lishe na mfumo wa maisha yamekuwa yakiwakumba katika umri mdogo sana. Kwa hiyo matatizo hayo yanaathiri ngozi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukuta mtu ana matatizo ya mvurugiko wa homoni, lakini tatizo hilo linajieleza kupitia ngozi. Kwa hiyo anapokuwa anapata chunusi nyingi zinaathiri afya ya ngozi yake.
Ndio.
Lakini pia tatizo hili linaweza ikasababishwa labda mtu ana kisukari, mtu ana allergy sugu katika mwili. Mambo hayo huwa yanaathiri afya ya ngozi. Sasa tunapotaka mtu kumrudisha aonekane ngozi yake ni sawa na umri wake alionao.
Ndio.
Hapo ndipo tunakuja kwenye beauty supplement. Kwa hiyo hii Get Fine Super Premium Collagen naweza nikaita ni beauty supplement kwa sababu cha kwanza kabisa inasaidia kurejuvenate ngozi, yani kutengeneza upya ngozi yake sehemu ambapo imeharibika, kwa sababu ina vitamin C na ina collagen.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine ni kwamba ina kitu kinaitwa biotin.
Ndio.
Biotin inasaidia mwanamke au mwanaume awe na nywele nzuri, umenielewa? Biotin ndo kazi yake. Kwa hiyo ukichukua collagen na biotin, that is a beauty supplement. Lakini pia imeongezewa kitu hiki hapa kingine, hyaluronic acid.
Ndio.
Kazi kubwa ya hii huwa inasaidia kutengeneza ute sehemu kama kwenye joint, ute hata kwenye macho, ute kwa mtu ambaye ana ngozi kavu inawasha sana, inamsaidia kuweza kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni beauty supplement. Inamfanya mtu aonekane ni anaendana ngozi yake, tabasamu lake linaendana na umri wake.
Vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo inaanzia kuanzia kwenye tabasamu, ngozi, nuru, kila kitu.
Yes, kwa sababu ngozi ndo reception ya mtu, ndo reception ya mwili wa binadamu.
Ndio.